Kwa hiyo nimekuja kwanza kuwapa pole kwa yale ambayo yamejitokeza, lakini pili nimetaka kufika ili kusudi niweze kujiridhisha na yale ambayo nimepewa taarifa na mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji na baadhi ya wananchi ambao wanazo namba zangu za simu. Nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa kijiji. Pigeni makofi mwenyekiti. Ametoa taarifa mara kwa mara na mtendaji. Lakini waambie ndugu zangu wa Makangaga, salamu zangu ni zile zile kama za mkuu wa mkoa. Kama kuna mifugo Makangaga imeingia haijafuata utaratibu na hatuifahamu, lazima mifugo itoke. Basi tutatoaje? Tutapanga sisi na nyinyi, tutashirikiana, mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama na wakuu wa idara pamoja na wananchi, tutawatoa ng'ombe wote ambao kwa Makangaga. Ng'ombe ambaye yuko Makangaga hafahamiki na uongozi wa Makangaga, huyo ng'ombe ni haramu kukaa wapi?
Kiufupi tu mimi naweza kukuambia kwamba mkuu wa wilaya, sisi tumeshindwa juu ya zoezi la kuwatoa Wasukuma Makangaga. Si serikali ya kijiji wala sisi raia tumeshindwa. Hayupo atakaye kuambia Makangaga anaweza kulitoa ng'ombe zidi ya vita. Maana sasa watasimama na bakola tukafanye kazi huku, lakini sio wafugaji wa kijiji hiki wanaotoka ng'ambo. Huyo alopigwa juzi watu wa kule ndio wamempiga. Uongozi mzima huu unajua kwamba yule mtu aliopigwa kutoka kule ng'ambo, na ng'ombe wengi wako kule. Nyerere alikuwa na ng'ombe hapa mfilisika, ukimwona na kundi la ng'ombe basi alioletewa na Wasukuma wenzie Nyerere hawa, kwa hiyo anafuata mkondo. Lakini kwa ng'ombe hawa waliokuwepo, wewe ni kiongozi utajua jinsi gani ya kuwatoa ng'ombe, lakini si mwenyekiti wala si diwani wala si mtu mwingine yoyote.
Hawa ng'ombe sisi kwa kijiji cha Makangaga hawapo kabisa katika kolamu. 2020 tulifanya matumizi bora ya ardhi, tukiwepo na bwana mifugo wa wilaya, viongozi wote wa wilaya. Baada ya kuisha mkutano wa hadhara ulifika hapa kwa wananchi wote, bwana mifugo alitushauri hapa na aliko kapangia Lunyu tukawaweke, au sivyo? Tukasema hivi, sisi Makangaga tuwataki ng'ombe. Akatokea Msukuma mmoja anaitwa Martin kule, akasema ng'ombe 2000 wanakula ukubwa wa ekari ngapi? Kwa sababu hapo Lunyu hapo na bondeni karibu. Kwa maana hiyo sisi tukaambia sisi ng'ombe tu hatuwataki.
Kwa wilaya, mimi nilivyokuelewa kauli yako ilikuwa kutafuta mwarobaini wa mgogoro. Nafikiri navyoangalia wengine tunaongea mengi, lakini lengo hasa ni kumaliza mgogoro wa wafugaji na wakulima. Mimi ni mfugaji na ni mkulima pia. Nimehamia kutoka Mbeya kwa ajili ya kutii mamlaka ya nchi ilivyoagiza kwamba mifugo yote ipishe hifadhi. Tukatengewa huku, japokuwa si Makangaga. Tumefika huku, maagizo ya serikali yaliagizwa kama utangulizi ulivyotoa mkuu wa wilaya kwamba tutajengewa miundombinu, shule, watoto watasoma, mabwawa, majosho. Kuna baadhi ya vitu vimetekelezeka, vingine havikutekelezeka kwa sababu mipango ya serikali ni mingi. Lakini mgogoro wa sisi hapa Makangaga, kwanza wana Makangaga hatuna historia ya kusema kwamba kuna mtu wa Makangaga amepigwa na mwana Makangaga mwenzie, ameumizwa na asipate haki yake. Hiyo hata mwenyekiti atakuwa shahidi. Migogoro mingi inaletwa na watu wanaokuja wasioeleweka wanatoka wapi. Lakini changamoto sasa inakuja kwamba watu wanasimama wanasema kwamba ng'ombe tu wote watoke, bila kuangalia kwamba tatizo la mgogoro huu ni nani.
Sasa swala la ng'ombe sasa, kwa vile jamani hawa waishi hivi hivi na tushasema alau 10 au 12 wa mifugo pamoja wale na wakulima na maziwa, tufanyeje? Tuwatengee Runyu. Hii tume hii na imani mkuu wa wilaya ambaye si wewe, sijajua kama wewe, alikaa na kabineti kaona bora waletee wananchi wa Makangaga kuwasaidia kwenye mifumo hii, kwenye haki za kibinadamu na mifugo pia. Wananchi sasa baada ya kupelekewa lile, jamani, hata tukua na ng'ombe 12 tukawaweke pale Runyu pale, kama atazidisha kwenye mifumo ya kimfumo wa maisha, Wakiingia huku ndani huku, mwenyekiti wa kitongoji ukiona tu wajibika. Kakamate ng'ombe, wewe unaenda wapi huku? Ah, mimi naenda kulima, rudisha kule kule. Toa hela. Yaani hii adhabu iliweka serikali, lakini ilivyopelekwa katika kijiji, Mtinkavu huyu hapa na Nkulomba. Kwanza mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya juu ya hapa Nkulomba, mimi nisema asiseme neno lolote lile kwa wanadamu hao. Mwanae amezichukua hela pale getini pale. Kakimbia na mashine, kakimbia na fedha mpaka tuwe sasa hivi si hatuelewi lolote. Huyu anasimama hapa akaongea neno lolote na hao akakubali. Sijalewa mheshimiwa bana, na uchungu juu ya haya. Tufanye kazi watu tuwaweke sawa. Lile swala likawa limekanishwa. Sasa kuja kukanushwa, huyu Nilo Makeja kauziwa na ekari nani alisimama hapo huyu? Kamuuzia zaidi ya eka 8. Sasa ng'ombe wale pale wale tulisema twende kule, basi anachungia pale pale. Akichungia pale hawatoshi, kwangu anaingia. Makeja kwa nini anaingiza ng'ombe? Sasa utaratibu si hamjapanga.
Sababu kijiji kimepimwa. Ule mpango wa matumizi bora ya ardhi, nishamwambia mtendaji aangalie kama upo, kama upo aje nimpatie kule wilayani. Uendelezaji wa kijiji chetu uzingatie ule mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kuanzia leo tusijenge kiolela, tusizikane kiolela, tusiwake watu wakae kiolela. Mpango unaonyesha hapa makazi, hapa kilimo, hapa kuna makaburi na kadhalika. Na ule mpango umetumia fedha, muda na watu. Kweli si kweli? Mpango, mwenyekiti wa kijiji na serikali yako, kusudi mmalize salama mpango.